Kuongea na serikali yake mapema mwaka huu, kwa sababu nilikuwa nimemweleza hatutaki tena kukopa madeni mingi, nataka tuongee tujue vile tunaweza kusaidiana. Tuko na barabara ya Njukini, tuko na barabara ya hapa Peruga kutoka hapa junction hapo, so na barabara zingine Kenya, na tulikuwa tunaendelea na kusikizana vile tunaweza kupata pesa karibu dola bilioni 1 ya kukamilisha hizo barabara. Sasa juzi jana amenitumania akaniambia, ile ulitumana ulikuwa unasema tujenge ama tubomoe, kwa sababu ameona last week tumeenda kubomoa ile expressway walitusaidia kujenga, tumeenda kubomoa sijui barabara gani. Sasa wanauliza ni sisi hatukusikia vizuri, mlisema mnataka pesa ya kujenga ama ya kubomoa? Kwa sababu kama ni ya kubomoa, sisi hatuna pesa ya kubomoa. Sasa so we must stop this nonsense. Ama namna gani jameni? We must stop embarrassing ourselves before the international community. Lazima tujiheshimu na tujue ya kwamba hatuwezi kuwa tunajenga mali ati alafu sasa watu wengine wanaenda kuchoma barabara, na tumetumia pesa ya nchi kujenga hiyo barabara. Wewe wakati unachoma barabara ama unaharibu mali ambayo tumetumia ushuru ya Kenya ambayo imepatikana kwa njia ngumu kuharibu, wewe ni kujenga Kenya unajenga ama ni kubomoa Kenya unabomoa? Na yule kiongozi ambaye unaendesha hiyo maneno, na wewe ndio unatangaza ati twendeni tuchome, twendeni tuchome mali ya umma, twendeni tuharibu mali ya fulani. Hiyo ni uongozi wa aina gani? So anyway, mimi nawashukuru sana kwamba tumekubaliana, tunashirikiana. Jameni, watu wa Taita Taveta, mnasema nifanye kazi na hawa viongozi wenu? Si niombe hawa viongozi wafanye kazi na mimi? Na mimi sina maneno mengine, tafadhali viongozi tufanye kazi pamoja, eh? Na hata sisemi mtoke kwa chama chenu, kila mtu akae kwa chama yake, lakini tufanye kazi pamoja. Ama namna gani? Tafadhali, asanteni. So nishirikiane na hawa viongozi, tujenge Taita Taveta County, tujenge Kenya, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Na vile niliwaeleza, I'm going to work with these leaders so that we can drive our country forward. So asanteni sana. Vile mmesikia, mimi pia ni mwenyeji wa hapa, si ndio? Mimi ni kijiji yangu inaitwa Mata hapa chini. Mimi natoka na huyu Bwire kijiji moja. Lakini sasa wewe Bwire, sasa wewe unapinga mambo ya mtu ya kijiji yako hao, na pale kijijini unajua hata hii barabara tunaweka barabara hiyo lami yenye inaenda mpaka kwako. Sasa nikienda kwa kijiji tukikutana pale kwa nyumba 10, si nikikushtaki huwezi kutoka hapo. Ama namna gani? Lakini huyu Bwire ni mtu yangu na tumekubaliana tutafanya kazi pamoja. Asante sana mheshimiwa, we are going to work together. So mimi nawashukuru sana watu wa Taita Taveta, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Na kawaida tunakubaliananga, tunakubaliana wakati kama saa hii tunakubaliana. Si mmesikia hata Mwashako vile amesema, amenipeleka mpaka nyumbani huko, tukafanya mambo ya stima, tukafanya mambo ya shule, tukafanya nini, lakini siku ya kura sijui inakuendanga namna gani. Ikifika siku ya kura ananisahau. Mpaka siku ingine nilikuwa nashangaa, ama mimi nawasumbua na maendeleo. Pengine nyinyi hamtaki maendeleo, kwa sababu ile mtu mnampigia kura kila wakati hajashughulika na mambo yenu ya maendeleo, sio kanisa.